Yesu anaitwa Yesu Masia.
Jesus is called Jesus the Messiah.
Maana yake Masia ni aliyepakwa mafuta.
Means the Messiah. It means the one who is anointed.
Masihi ni mpakwa mafuta.
Messiah. He is anointed one.
Neno Yesu Masihi maana yake Yesu mpakwa mafuta.
The word Jesus Messiah means Jesus the anointed one.
Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 10,
When you read the book of Acts 10, the Bible says
Biblia inasema jinsi Yesu alivyopakwa mafuta, Mungu alivyompaka mafuta,
the way God anointed Jesus, and he went everywhere doing good.
akaenda kila mahali akitenda mema.
Matendo ya Mitume 10:38.
Ndiyo
The book of Acts 10:38.
Habari za Yesu wa Nazareti,
habari za Yesu wa Nazareti,
jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu.
jinsi Mungu alivyomtia mafuta, alivyompaka, alivyompa upako,
Yes.
The way he anointed him.
anointed.
He anointed him.
Yes.
Hallelujah.
Yes.
Linatokana na neno anointing.
It comes from the word anointing.
Hallelujah.
Say hallelujah.
Amen.
Upako.
The anointing.
Sema upako.
The anointing.
Upako.
Sema tena.
Upako.
Anointing.
Sema kwa sauti.
Anointing.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta
How God anointed.
Jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu.
kwa Roho Mtakatifu. Upako
Yes.
Anointing comes with the Holy Spirit.
unatokana na Roho Mtakatifu. Kwa lugha nyingine, upako ni utendaji kazi wa Roho Mtakatifu.
In other language, anointing is the acting of the Holy Spirit.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Roho Mtakatifu ni Roho wa Mungu.
The Holy Spirit is the Spirit of God.
Yes.
Bible inasema Mungu ni roho.
The Bible says God is spirit.
Yes.
Mungu ni roho.
God is spirit.
Kwa lugha nyepesi,
In the simple language, anointing
upako ni Mungu mwenyewe
is God himself,
anatenda kazi.
and he's working.
Hallelujah.
Hallelujah.
Yesu alipokuwa anatoa mapepo duniani,
Jesus, when he was casting out demons, the Bible says
Biblia inasema wakasema anatumia pepo linaitwa Beelzebubu.
that he was using the demon called Beelzebub.
Yesu akasema anatumia Beelzebub.
Jesus, they say that he was using
Yes.
Yesu akajaribu kuambia, soma.
Beelzebub. And Jesus tried to tell them,
Mathayo 12 mstari wa 24.
Matthew 12:24.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema,
Mafarisayo waliposikia wakasema,
huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul,
huyu hatoi pepo ila anatumia Beelzebul.
mkuu wa pepo.
Sasa leo tukisema Beelzebul, leo kinachosumbua watu wa Freemason.
Today when we say Beelzebub, what troubles people is Freemason.
Yes. Yes.
Ndio maana wanacheka sana mtu akija hapa akapona, anaanza kutubu, nilikuwa nasema wewe ni Freemason.
That's why when somebody comes here and heals, they start to repent that I was saying you are a Freemason.
Ni vitu vilikuweko.
There are things that
Yes.
Hata kwa Yesu alisemwa.
were there. Even to Jesus, he was
Yes.
Kwa hainishangazi.
spoken. So it's not surprising me.
Lakini mtu mwenye akili anaangalia kinachohubiriwa ni nini, kinachofundishwa ni nini.
But the person with good mind, they look what is preached, what is taught.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Hapa anahubiriwa Yesu.
Here, he is preached Jesus.
Hello.
Yes.
Hallelujah.
Sasa wakasema yeye ni Beelzebub.
They said he is Beelzebub.
Anatumia yeye, wakasema Yesu nini? Soma.
Lakini Mafarisayo waliposikia walisema.
Tena hao Mafarisayo ni watu wa dini. Sema amen.
Yes. Amen.
Watu wanaoenda ibadani.
Yes.
Tena viongozi.
People, and they were leaders.
Yes.
Wakasemaje?
Huyu hatoi pepo.
It's not
Mafarisayo ni watu wanaotegemewa kuwa mfano.
Yes.
the Pharisees were people to be an example.
Ni watu wanaosikilizwa na watu kwa habari ya Biblia.
The people who are listening to people concerning the Bible.
Yaani watu wakitaka kujua Biblia inasemaje kuhusu hili, wanauliza Mafarisayo.
People, if you they want to know what the Bible said concerning this, they ask the Pharisees.
Yes.
Alafu Mafarisayo
And the Pharisees,
Yeah.
wanasema Yesu
they say Jesus
Yes.
ni nini? Soma.
Huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebul, mkuu wa pepo.
Hatoi pepo ila kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Yaani anatumia kama ni pepo lile ambalo ndio kubwa lao.
is using, if it's a demon, is the great demon.
Yes.
Yesu akasemaje?
Basi Yesu akijua mawazo yao.
Akijua, wote sema akijua mawazo yao.
Jesus knowing their thoughts.
Alijua.
Yes.
Right now is our time to